Asubuhi ya leo EATV imefika kituo kikuu cha mabasi mjini Moshi na kushuhudia umati mkubwa wa watu, wengi wao wakiwa ni wanafunzi wakijaribu kutafuta usafiri wa kuelekea maeneo mbalimbali nje ya mji wa Moshi.
Kwa kweli sisi tumejisikia vibaya kutokana na hili tatizo, pia na tunapata shida sana kwa usafiri. Kama hapa tumekuja toka asubuhi na mpaka sasa hivi hatujapata usafiri na wala hatuna dalili yoyote ya usafiri. Nauli ni kubwa sana kiasi kwamba hata imeshindikana kusafiri na bado hatuna ramani yoyote.
Katika kuhakikisha msongamano wa watu unapungua katika kituo hiki kwa lengo la kuondoa uwezekano wa kuwepo kwa maambukizi mapya ya virusi vya korona, polisi mkoa wa Kilimanjaro kupitia kikosi cha usalama barabarani wamefanya kazi ya ziada ili kuhakikisha wanafunzi hao wanapata usafiri bila ya msongamano.
Na ni kweli baada ya tangazo la kufunga shule mbalimbali, shule za msingi na sekondari na chuo, kumekuwa na ongezeko la abiria hasa wanafunzi usafiri hasa ndani ya mkoa kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, lakini pia wale wanaosafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kama mnavyoona watu ni wengi wanasafiri, hasa siku ya leo kwa wanafunzi. Juhudi tulizozifanya sisi jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na wenzetu wa LATRA mkoa wa Kilimanjaro, kwanza kabisa tumeweza kutoa vibali kwa sehemu ambazo zimekuwa na msongamano mkubwa wa abiria. Kikubwa tunachoangalia, tunaepuka, manake wengi walikuwa wanasubiri magari yanayoingia mchana ili waweze kusafiri. Kumekuwa na mrundikano mkubwa wa abiria wanaoelekea Arusha, wanaoelekea Tanga. Kwa hiyo ili kuondoa msongamano hapa, sababu pamoja na kwamba tunahakikisha wanasafiri salama, lakini kikubwa ni kuangalia tunachukua tahadhari ya ugonjwa huu ambao upo sasa wa corona. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunahakikisha kwamba hakuna msongamano hapa stendi.
Hatua ya ongezeko la wasafiri katika kituo hiki cha mabasi mjini Moshi kinaonekana kuwa fursa kwa baadhi ya madereva, huku wengine wakitumia idadi hii kubwa ya watu kuwauzia vibana pua pamoja na vilainishi maalum kwa ajili ya kuzuia uchafu.
Kama unavyoona abiria ni wengi. Hii ni kutokana na shule kufungwa pamoja na huu ugonjwa unasema corona, watu wengi wanakwenda manyumbani. Hii kidogo kwa sisi watu wa daladala imetusaidia sababu imekuwa ni neema kwa upande wetu. Tunashukuru jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro kupitia RTO kwa kuturuhusu na kutoa vibali kwa ajili ya kutoa jamu ya abiria.
Kwa hiyo mimi nahamasisha watu wajikinge. Kwanza kuna zile kunawa mikono kwa kutumia zile sabuni ambazo zina nani zimewekewa nani za kuzuia bakteria hizi. Watu wazitumie sana kwa majumbani kwao. Mimi nauza sio kwa sababu ya faida tu, na kuelimisha watu. Kwa magari naingia na waelimisha, jamani, wasichukulie hii kwamba masiara. Unajua hapa stendi watu wengi bado watu wanaona kama ni itapita tu, wengine wanasema oh, Bwana Yesu atamsaidia, ila wawe makini sana ni vitu.
Ya maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa korona imeendelea kutolewa kwa jamii kuzingatia maelekezo yatolewayo na Wizara ya Afya, ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara pamoja na kutoshika maeneo ya usoni ikiwa ni pamoja na kuziba mdomo na pua kwa kutumia maski. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Fatuma Seif, EATV saa 1.